Sasa kinaenda kubadilisha mchezo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kikao kimeenda vizuri, kanuni zimepitishwa, tumeweza kufanya vizuri, maisha yameenda, tumekubaliana vipengele, tumeweza kufikia kiwango kidogo kizuri cha pesa kwa marefari na inaendelea kupanda siku hadi siku. Tunaomba mkutano mkuu mwingine utakapofika, rais wa TPBRC aangalie tena azidi kupandisha kiwango ili marefari wafurahie kazi zao.
Kwani mlikuwa mnalipwa kiwango kidogo?
Jamani.
Faini zimezungumziwa kwa marefali ambao wataonekana kivyovyote vile wana namna yoyote ya kutaka kuharibu mchezo au kupendelea au maslahi yao binafsi. Hili wewe kwako umelizungumziaje?
Ni zuri kwa sababu pale tunalinda haki za mabondia. Unajua mtu anavuja jasho kwa siku 30, siku unakuta miezi miwili ni siku 60 au siku 90 akifanya mazoezi kwa sababu kujiandaa na mechi yake. And end of the day unakuta mtu anaenda kunyimwa haki yake. Ni sawa kabisa akifanya hivyo. Kwa mtu yeyote atakayebainika anaharibu vyovyote tu, acha aingie kwenye faini, ni sawa.
Ukiwa kama bondia wa zamani mkongwe, mchezo unaujua vizuri, faini zilizotajwa kwa mabondia unahisi zinaweza kupatikana ikitokea bondia amebainika na kosa?
Yaani inapowekwa faini ni ili mtu ufuate rules, ili ufuate sheria. Tutafuata sheria ili tusilipe faini. Kwa hiyo kwa kuwekwa kiwango hicho ni sawa, ili mabondia wawe na discipline kwa muda, wafike kwa muda, fujo zisitokee, hivyo ni sawa.
Una nini sasa au tupe mtazamo wako wa ngumi tulizonazo kwa huu mwaka wa 2024. Unakiona nini baada ya kikao?
Mimi nataka kusema 2025 na imani ngumi zinaenda kuwa kubwa zaidi ya hapa tulipofika.
Asante. Una nini kwa mabondia cha kuwaasa?
Discipline, kuheshimu tu makocha wao, kuheshimu uongozi uliokuwepo madarakani, hiyo ndo inachotakiwa.
Shukrani.
Karibu.
Ya, ni kweli kiu imekwisha kwa sababu linapotokea jambo kama hili kwa mwaka linatokea mara moja. Sasa linapotokea na mkafanikisha zile vitu ambavyo mlikuwa mnaona kama ni vikwazo, tunaona njia ni nyeupe mbele.
Lakini hizi faini za milioni milioni zitawanyosha.
Yaani kwamba atakayeliendea tatizo unajua atakuwa amependa. Yaani kwa sababu faini ni milioni, ukiliendea tatizo utakuwa umependa. Tumeweka hela nyingi ili mradi watu waheshimu mchezo.
Kocha, mfano tutoe kwako.
Ya.
Katika mechi ambayo inasadikika ina fujo ya kila namna, na ikitokea jimu yako inacheza na Nakos.
Ya, ni kweli.
Ilishawahi kutokea kwa Mfaume, Mfaume alikuwa anacheza na IGP Halal.
Wale nako wao hata sisi tukicheza na Mwakyembe akicheza na timu mwingine, wao ndio walivyo, sisi ni maadui zao yani.
Sasa hizi milioni milioni zilizowekwa tutegemee kuziona mkianza kupigwa nyie.
Ya. Yaani kwa upande wa pili watapigwa sana milioni milioni hizo, kwa sababu sisi hatuna habari za fujo. Sisi ni wana sports. Tunakuwa kwenye sports, tukishamaliza sports tunaongea mambo mengine vizuri, tunacheka, hatuna bifu mpaka mitaani huko.
Kwa hiyo kocha, unataka kusema Nakos ndo watakuwa wa kwanza kupigwa hii milioni?
Wao ndio watapokutana na sisi wakileta fujo watakuwa ndio watakuwa kwanza. Sisi hatuwezi kupigwa fine kwa sababu sisi kwanza kuna watu ambao wana final say ile bwana, hapa wewe mwisho hapa, wewe mwisho hapa. Uko mbele unaendelea utaratibu. Ndio maana kona zetu sisi unakuta kocha mmoja, makocha wawili na mchezaji. Kama umeruhusiwa nani second watatu basi ndio utakuta hivyo hivyo, siwezi kutatu amezidi.
Kocha, kwa nafasi yako ni kocha mkubwa sana Tanzania.
Yeah.
Nini ambacho umeondoka nacho kwenye huu mkutano unasema sasa hiki kwenye jimu yangu naenda kuhakikisha narekebisha hapa na hapa?
Kwanza moja kati ya vitu ambavyo vimeongelewa hapa kwanza ni nidhamu. Nilichofurahi nidhamu, kwa sababu nidhamu mimi mwenyewe nasimamia sana nidhamu. Napenda nidhamu kwa sababu najua hawa tunawafundisha, kwa sababu bondia kama bondia, mfano kama kitendo cha bondia anasaini mkataba siku mbili tatu anakuambia kocha, mimi mechi siwezi kucheza, wakati promoter kashafanya matangazo mengi na nini. Sasa ile inakuwa nje yetu sisi. Sasa kama itafikia hatua ya kupigwa yeye bani faini kwa sababu ya kile alichokifanya, itasaidia sana kutokana na nidhamu. Mtu ataposaini atakuwa anaheshimu mikataba.
Kocha, mimi ni kushukuru sana na hongera katika mafanikio yajayo.
Asante. Asante, nashukuru.